Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika Jami'i Tirmidhi, an Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man nazalat bihi faqatun faanzalaha bin-nasi lam tusadda faqatuhu ومن نزلت به فاقة فأنزلها بالله فيوشك الله له برزق عاجل أو آجل. Ndugu Islam, mada yangu ya leo tunaongelea umuhimu na uwajibu wa sisi kumtegemea Allah tabaraka wa taala kwa mambo yetu yote. Bal lillahi al-amru jamia, mambo yote yanaendeshwa na Allah tabaraka wa taala. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, yoyote ambao kwamba atapatikana na haja na matatizo na ufakiri na shida, kisha matatizo yake akayapeleka kwa watu ambao kwamba wana matatizo kama yeye au zaidi yake yeye, basi ufakiri wake, tatizo lake na shida zake hazitatatuliwa. Na binadamu ana sifa moja, sisemi wote bali nasema wengi, wakikusaidia watakudhalilisha, na wasipokukusaidia watakuaibisha. Wakikusaidia watakudhalilisha. Pale ikiwa ashakusaidia, kesho ana jambo lake atahitaji kutumia wewe kwa maslahi yake, na atakukumbusha, ukumbuka siku fulani ulikuwa na shida, mimi nilikusaidia. Sasa utakuwa wewe ni mtumwa wake. Wakikusaidia watakudhalilisha, na wasipokusaidia watakuaibisha kwa kusema alikuja pia mimi akaniomba. Kwa hiyo ukiwa na shida ukakimbilia kueleza shida zako kwa watu, shida yako haitatuliki. Lakini ukiwa na matatizo na ufakiri na shida na haja ukakimbilia kuieleza kwa Allah, basi imekaribia Allah kukuletea riziki ya haraka, kukutatulia shida zako kwa haraka, au atachelewa, lakini lazima tatizo lako litatatulika. Ndugu Waislamu, sisi mara nyingi huwa tukiwa na shida na tukiambua tumuombe Mungu na tumtegemee Mungu, tunasikia hilo na tunalikubali hilo. Lakini matatizo yako wapi? Matatizo yako baada ya sisi kuomba, huwa tunapenda tujibiwe kwa haraka. Sisi tukiomba huwa tunapendelea mara nyingi tujibiwe kwa haraka. Yale tunayoyaomba huenda yakawa na faida na sisi ama na hasara na sisi, huenda yakawa na manufaa na sisi ama na madhara na sisi, lakini anayejua ni Allah tabaraka wa taala. Asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Huenda mkapenda kitu ikawa ni shari kwenu, na huenda mkachukia kitu ikawa ni kheri kwenu, na Allah anajua, nyinyi hamjui chochote. Sasa sisi tukishamuomba Allah tunapendelea Allah tujibu kwa haraka, lakini swali la kujiuliza ni mangapi Allah ametuamrisha na ametuomba tufanye, sisi tunachelewa kumjibu na kutekeleza. Kuna wale wanajua kwamba Allah ameamrisha waswali, lakini wao wamwambia Allah tutakupa ofa tu siku moja kwa wiki, Ijumaa katika swala tano, ile Ijumaa tutahudhuria tuswali, hizo zingine utusamehe. Sisi kwa yale Mungu anaotuamrisha tunakuwa wazito kumjibu, tunakuwa wazito kutekeleza, pamoja na kuwa ni faida yetu sisi wenyewe. Lakini kwa yale sisi tunayoyaomba kwa Mungu tunataka ayajibu kwa haraka, asichelewe. Wakati mara nyingine kucheleweshewa majibu ni neema kuliko kujibiwa haraka, kwa sababu unaweza omba jambo hujui kwamba ni shari kwako. Wayad'u al-insanu bisharri du'aahu bilkhair wa kana al-insanu ajula, na binadamu anajiombea shari kama vile anavyojiombea kheri, na binadamu huyu yuko na haraka mpaka pia shari yotaka tumjibie kwa haraka apate kuangamia.